Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza leo. Tuko kwenye kipindi cha tatu linalosema kwamba tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako, tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Na kwa kweli siku mbili za mwanzo nilikuwa naweka msingi fulani. Sasa katika kipindi cha kuanzia leo tunakwenda moja kwa moja kwenye shughuli yenyewe, shughuli nzima yenyewe, kwenye msingi wenyewe. Na kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba kile ambacho haukijui kinakumaliza. Si jambo usilolijua linakumaliza. Watu wengi sana wako kwenye matatizo na shida nyingi na vifungo vingi na wameshindwa kuchomoka kwa sababu kile ambacho hawakijui kinasababisha matatizo ndicho ambacho kinawadidimiza. Kwa leo nataka nikuonyeshe waziwazi kabisa uhusiano wa maisha ulionayo sasa hivi na kinywa chako, na jinsi ambavyo maneno yako wewe yana nguvu kabisa. Kinywa chako kina nguvu, kina uwezo wa kukutoa hapo ulipo na kupeleka katika uwanda mwingine. Nikukumbushe tu kwamba ungeweza kupata mafundisho haya pia kwa njia ya video katika YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, ukiangalia video zote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine pia waweze kusikiliza na kufuatilia. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kudhihirisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo kwamba vipindi vya Neema na Kweli ni vipindi ambavyo vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kumfundisha Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ambaye anafanana na Kristo, ama mtu yeyote yule ambaye anataka kufanana na Kristo, kwamba tunamfundisha na kumjengea imani yake ili aweze kuenenda katika hali yake mpya ya roho. Na kwa maana hiyo, kama wewe umeelelewa katika mafundisho ya Musa, ambao mafundisho ya Musa ama Torati ya Musa ni kwa ajili ya watu wanaofanana na Adamu ambao bado ni wenye dhambi, mafundisho yatakupa shida kidogo. Kwa hiyo nikuombe nipe siku tatu mfululizo za kusikiliza, alafu kama kile unachokisikia utaona haki connect ndani mwako, haki make sense ndani mwako, basi ruksa kukwama. Lakini siku tatu naamini zinatosha kabisa kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kuleta mabadiliko ambayo yamekusudiwa katika maisha yako. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Na unapoomba usisahau kufanya maombi kwa kutumia Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9-11. Pia usisahau kumwomba Baba kwa ajili ya kutuma malaika pamoja na Roho Mtakatifu ili kwenda kuwakutanisha watu na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, iwe ni katika redio, iwe ni katika mitandao ya kijamii. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa mapato yako na sadaka yako ya upendo kila mwezi umeamua kushiriki katika kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inafikia watu wengi kadri inavyowezekana. Kumbuka rafiki, kuna watu ambao hawana uwezo wa kupata kweli ya Kristo, kukutana na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Hawana simu za kisasa za touch screen, maana yake ni kwamba hata hicho kitochi chenyewe hawana. Kwa hiyo namna pekee wanaweza kufikiwa na hii kweli ni kupitia njia ya redio. Na wewe rafiki, na mimi na wewe ambaye Mungu ametubariki, ambao tuna privilege, tuna faida, tuna vipato, hata kama sio ziada, lakini walau tuna vipato, kwa maana ya kwamba tuna touch screen.
na tunaweza kuweka vocha kila mwezi ama kila wiki, ni uthibitisho tosha kabisa kwamba sisi tuna uwezo wa kutumia mapato yetu na kuleta tofauti na mabadiliko katika maisha ya watu wengine. Hivyo hongera kwa wewe uliyofanya maamuzi ya kuwa partner, na kwa wewe ambaye hujafanya maamuzi bado, basi nakukaribisha uweze kufanya namna hiyo. Na mwingine anaweza kusema mimi sitaki kuwa partner wako mwalimu. Okay, basi tunakukaribisha kila mwezi baada ya kujifunza, toa sadaka yako ya shukrani. Hiyo sadaka ya shukrani itatumika kwenda kuwafikia wengine. Kumbuka tunataka tuongeze redio 7. Actually tayari nimeshaingia makubaliano, sio radio 7, ni mikoa 7. Tayari nimeshaweka makubaliano na redio moja ambayo itatusaidia kwenda kwenye mikoa 7, mikoa ya kanda ya Ziwa, mbali ya radio station tunayoitumia. Natamani kama radio station ingekuwa inafika katika mikoa yote ya Tanzania, lakini kiukweli haifiki. Kwa hiyo tunawajibika kupanua wigo. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Baada ya kusema hayo, basi tupige hatua. Tuna somo letu linasema kwamba tumia kinywa chako kuleta mabadiliko katika maisha yako, ama tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Kwa lugha nyingine tunataka tuangalie kwa jinsi gani naweza nikatumia kinywa changu ili kuleta mabadiliko ninayotaka katika maisha yangu. Na kumbuka mstari tulikuwa tunaosimamia ni Mathayo 12 mstari wa 34b. Mathayo 12 mstari wa 34b, ambapo Bwana Yesu anasema maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa lugha nyingine nilijaribu kueleza vipindi vilivyopita kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kinywa chako na moyo wako. Na wazo lolote ambalo liko ndani ya moyo wako linapoumbwa kwa ulimi wako na kuwa neno likaachiliwa kwa kusema, lina nguvu ya kuleta mabadiliko, lina nguvu ya kuumba. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu. Iwe ni mwanadamu aliyezaliwa mara ya pili ama hajazaliwa mara ya pili, awe ni Mkristo ama sio Mkristo, Mungu ameumba mwanadamu katika namna hiyo, kwamba mwanadamu anapokuwa na wazo alafu akalitamka kwa kinywa chake, hilo neno linakuwa lina nguvu ya kuleta mabadiliko. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu alituumba. Kwa hiyo nataka moja kwa moja bila kuzunguka zunguka twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza, alafu tukaangalie mambo machache. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tunachotafuta kukiangalia hapa rafiki ni hichi. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mwanadamu aliumbwa, Mungu alikusudia nini alipomuumba mwanadamu. Na kumbuka makusudi na mashauri ya Mungu hayabadiliki milele. Nitakuonyesha muda sio mrefu. Sasa sikiliza kitu hichi. Nikupe dondoo kidogo kwamba tunaposoma Biblia, wataalamu wa theolojia wametengeneza kanuni ambazo huwa zinatumika tunaposoma Biblia. Na kwa bahati mbaya sana hizi kanuni sisi ambao ni washirika wa kawaida katika mwili wa Kristo, sisi ambao ni Wakristo wa kawaida hatujafundishwa hizi kanuni. Na kwa maana saa nyingine tunaposoma Biblia basi tafsiri zetu zinakuwa zina mapungufu kwa sababu hizi kanuni hatuzifahamu. Kwa hiyo ngoja nikutajie kanuni mbili ambazo zitatuongoza katika mazungumzo yetu haya, ili ukizijua hizi kanuni mbili basi utazitumia katika kuchambua na katika kutafakari ili uweze kupata maana ya kile ambacho Mungu amekusudia katika neno lake. Kanuni ya kwanza inasema kuna kitu kinaitwa kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza. Kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza. Kwa lugha nyingine tunasema okay, nikisoma kitu najiuliza hichi kitu mara ya kwanza kilitajwa wapi? Alafu sambamba na hiyo kanuni ya kutajwa mara ya kwanza, kuna kitu kingine tunaita kanuni ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kanuni ya matumizi, kanuni ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ninaposoma kifungu cha maneno najiuliza okay, je, hichi kitu kilitamkwa kwa mara ya kwanza wapi? Na je, hichi kitu kilivyotamkwa kwa mara ya kwanza kilikuwa kilitumikaje? Tulionyeshwa kinatumikaje? Baada ya hapo, ina maana safari nyingine zote nitakapokuwa nikutana na kifungu cha maneno, nikakutana na hilo neno ama hilo jambo limezungumzwa, katika kujaribu kutafsiri kile ambacho Mungu anajaribu kusema, basi nitatumia kanuni ya kutajwa mara ya kwanza na kanuni ya matumizi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunapoenda kwenye Mwanzo mlango wa kwanza, tunaona mwanadamu ama mtu anatamkwa kwa mara ya kwanza katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26.
Na Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunaweza tukasema basi mwanadamu aliumbwa kwa sura na kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo tunavyoelezwa habari ya mwanadamu kwa mara ya kwanza, Biblia inaweka wazi kabisa kwamba mwanadamu anafanana na Mungu. Mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Hakuna anayeweza kubadilisha huo ukweli. Lakini pia tunaambiwa kwamba huyu mwanadamu aliumbwa akapewa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ungeweza kusema hivi kwamba mwanadamu aliumbwa ama ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu na amepewa mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho Mungu amekiumba hapa duniani. Nitarudia tena. Mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu na amepewa mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho Mungu amekiumba hapa duniani. Kwa lugha nyingine, mwanadamu ameumbwa kuwa mtawala wa dunia hii. Mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu na akapewa kazi ya kutawala dunia hii. Sasa mamlaka hiyo inatendaje kazi? Mwisho wa siku inategemeana, kwa sababu ya uasi wa Adamu pale bustani ya Eden. Leo hii mamlaka hiyo inavyotenda kazi itategemeana na kama huyu mtu yuko chini ya Ibilisi ama yuko chini ya Mungu. Kama huyu mtu yuko chini ya Ibilisi ama yuko chini ya Kristo. Kama huyu mtu anafanana na Adamu ama anafanana na Kristo. Kwa hiyo matumizi ya hiyo mamlaka ya kutawala itategemeana na huyu mtu yuko chini ya nani. Je, huyu mtu yuko chini ya Ibilisi ama yuko chini ya Mungu? Je, huyu mtu anafanana na Adamu ama anafanana na Kristo? Tunakwenda sawa sawa, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana katika matumizi ya hiyo mamlaka. Na hii mamlaka, kwa lugha nyingine, hivi ndivyo ambavyo mwanadamu aliumbwa awe mtawala. Hakuna namna nyingine yoyote. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo mwanadamu anaweza kuendesha maisha yake zaidi ya kuwa mtawala. Ndicho ambacho Mungu alimuumbia. Na kusudi na shauri la Mungu halibadiliki, linasimama milele. Kasome Isaya 46 mstari wa 10 na Zaburi ya 33 mstari wa 11. Isaya 46 mstari wa 10 na Zaburi ya 33 mstari ule wa 11. Sasa baada ya kusema hayo, Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, maana yake nini? Kumbuka tumezungumzia kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza na kanuni ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwenye Biblia tunapotajiwa kuhusu Mungu, tunavyoambiwa kuhusu Mungu. Sawa sawa, na tufanye mtu. Sasa mwingine anauliza anasema okay, anaposema tufanye mtu kwa ama okay, angalia mstari wa 26. Ngoja tutake vitu vichache hapa. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu. Then watu wanauliza anaposema sura yetu, mfano wetu na sura yetu, mbona Mungu anazungumza katika wingi? Sasa nimesikiaga watu wengine wanajaribu kufundisha, wanasema kwamba ilikuwa ni Mungu na malaika. Si kweli. Si kweli. Anaposema, anavyotumia wingi, ukianza kusoma kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hilo neno Mungu ni neno ambalo kwa lugha ya Kiebrania ni neno Elohim. Elohim maana yake ni Mungu katika wingi. Kwa Kiingereza tungesema ni gods. Lakini tunafahamu Mungu ni mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. They are one. Wao ni mmoja. Kwa hiyo anaposema kwa ni Mungu Baba, anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Anazungumza na nani? Anazungumza na Mwana pamoja na Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa sitaki kuingia kwenye upande huo, kwa hiyo tuiache. Hiyo ni ya siku nyingine tutakuja kujifunza. Kwa hiyo unavyoenda kwenye Mwanzo 1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja ama siku ya kwanza. Sasa sikiliza hili. Tunavyotajiwa kuhusu Mungu kwa mara ya kwanza, tunaonyeshwa Mungu akiumba. Kwa anavyosema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, maana yake ni kwamba mwanadamu ameumbwa awe muumbaji kama Mungu alivyo muumbaji. Sasa nisikilize vizuri. Mwanadamu ameumbwa awe muumbaji kama vile Mungu alivyo muumbaji. Sasa Mungu ameumba kwa kutumia nini? Tukisoma tunaona mstari ule wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu ameumba kila kitu kwa kutumia maneno. Na kwa sababu hiyo mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Maana yake ni kwamba mwanadamu naye amepewa uwezo wa kuumba kwa kutumia maneno yake. Kwa lugha nyingine, amepewa uwezo wa kuumba kwa kutumia kinywa chake. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Maana yake ni kwamba ameumbwa kuwa mtawala kama Mungu alivyomtawala, na anafanya kazi hii ya kutawala kupitia kinywa chake ama maneno yake, maneno ambayo yana nguvu ya kuumba. Kwa lugha nyingine, kila mara wewe unapozungumza ama mimi ninapozungumza, maneno ambayo yanakubaliana, kwa lugha nyingine, maneno yaliyo kwenye kinywa changu kama yanakubaliana na mawazo yaliyoko ndani ya moyo wangu, then hicho kinachotoka katika kinywa changu lazima kiumbe, ni nguvu inatoka. Nakwenda sawa sawa rafiki? Sasa hii naelezea kwa kina sana. Nikukumbushe tu, nimeandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Ukiri. Katika Nguvu ya Ukiri naelezea haya nayoelezea hapa, lakini naelezea katika utaratibu mzuri na kwa kina. Na kuna mambo mengine ambayo nitayazungumza ambayo ngoja niseme hivi, na kuna mambo mengine ambayo nimeandika ndani ya kitabu hiki ambayo sitayazungumza. Kwa hiyo kama haujapata nakala yako ya Nguvu ya Ukiri ya kitabu, hakikisha umepata. Kwa sababu mbili kubwa. Kitu cha kwanza, Biblia inasema jipatie hekima, naam katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Mithali 4:7. Kwa hiyo ni muhimu sana haya nitakayozungumza hapo utayaona. Na ukipata kitabu hiki itakusaidia kurekebisha usemi wako, na kwa maana hiyo itakusaidia kubadilisha maisha yako. Ndio tunasema nguvu ya ukiri, badilisha maisha yako milele. Na somo letu linasema tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo utapata maelezo humu, na nimeweka sample za kiri, maneno ambayo unaweza ukayatumia kuanza kubadilisha maisha yako sasa hivi, na baada ya kujifunza pia unaweza ukatengeneza ya kwako mwenyewe ukatumia kubadilisha maisha yako. Sawa? Kwa hiyo kitabu kinaitwa Nguvu ya Ukiri. Kama hujapata kopi, hakikisha umepata kopi. Unasema mwalimu, lakini sasa hela ni nyingi sana. Biblia inasema bora hekima, katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Mungu amesema hivyo. Mungu amesema shika sana elimu, usimwache akaenda zake. Kama hauwezi kuwekeza katika maisha yako, kujifunza na kukua, labda ndio maana una changamoto ambazo unazipitia. Kwa sababu kinachotutesa sisi sote katika maeneo mbalimbali ni kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa tuendelee. Mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Kwa maana hiyo maneno ya mwanadamu yana nguvu ya kuumba. Kwa hiyo ina maana kila mara wewe unapozungumza ama mimi ninapozungumza, maana yake ni kwamba ninaumba. You see, nitakapozungumza maneno ambayo yanatoka katika kinywa changu yanakubaliana na mawazo yaliyoko ndani ya moyo wangu, maana yake ni kwamba hayo maneno yatakayotoka yatakuwa yana nguvu ya kuumba, yana nguvu ya uumbaji. Ndio maana Waswahili wanamsemo, wanasema kwamba mdomo unaumba. Kwa nini wanasema mdomo unaumba? Kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo mwanadamu ameumbwa, awe ni Mkristo ama asiwe Mkristo.
Maadamu yeye ni mwanadamu, basi maana yake ni kwamba maneno yake yana nguvu ya kuumba. Na kila mara maneno yanayotoka katika kinywa chake yakiwa yanakubaliana na kile kilicho katika moyo wake, basi lazima apate matokeo. Lazima hayo maneno yawe yana nguvu ya kuumba. Sasa kumbuka, mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio rafiki? Na huwa naulizaga hivi, ili nyoka awe na sumu, ama kitu gani kinamsababisha nyoka mtoto awe na sumu kama mama yake? Ni asili yake ya kuwa nyoka. Hana lolote analotakiwa kulifanya ili sumu iweze kufanya kazi, ili awe na sumu. Alivyozaliwa kwamba yeye ni nyoka, automatically katika mfumo wake alivyoumbwa, anavyokuwa anatengeneza na sumu. Kwa hiyo mimi na wewe rafiki tumeumbwa katika mfano na sura ya Mungu, na kwa maana hiyo automatically tumewekewa ndani mwetu katika mioyo yetu na katika vinywa vyetu nguvu ya kuumba. Na hii nguvu ya kuumba inatengenezwa kwenye moyo, alafu inaachiliwa kwa kinywa. Ndio maana Bwana Yesu anasema katika Mathayo 12:34, maana kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana ni kanuni muhimu sana. Ndio maana nikakuonyesha kipindi kilichopita Paulo anasema neno la Kristo likae lijae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Kwa sababu gani? Neno la Kristo likijaa ndani ya moyo wako, maana yake ni kwamba utakapofumbua kinywa na kuzungumza, nguvu itakayotoka ndani mwako itakuwa ni nguvu ya kuachilia uzima, nguvu ya kuumba, kuleta uzima, kuleta baraka na kuleta mema. Kwa sababu ndivyo ambavyo neno la Kristo linabeba kitu hicho. Kwa hiyo huna lolote unalotakiwa kulifanya ili maneno yako yawe na nguvu ya kuumba. Maneno yako yana nguvu ya kuumba kwa sababu wewe umeumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Kwa kama unayoyaona katika maisha yako hauyapendi wala kuyafurahia, badilisha kile ambacho unasema. Mpaka hapo siku utakapofanya maamuzi ya kubadilisha kile ambacho unasema, maisha yako hayatakaa yabadilike. Utakwenda kwenye mikutano ya Injili, utaombewa, utawekewa mkono, utawekewa na mguu, mpaka utaota kipara, maisha yako hayatabadilika. Utaogea fruto, utaogea mafuta, utakanyaga mafuta, utapiga mbizi kwenye mafuta. Kama hautabadilisha namna ambavyo unazungumza, hayo yote hayatakusaidia. Utaogea chumvi, utakunywa chumvi, utamimina chumvi ndani ya nyumba yako. Kama haubadilishi namna ambavyo unazungumza, maisha yako hayawezi kubadilika. Kila kitu katika maisha yako kinadhibitiwa, kinakuwa controlled na maneno yako. Maneno yako ndio yanasababisha wewe ushinde ama ushindwe. Maneno yako ndio yanasababisha wewe uwe na afya ama uwe na magonjwa. Maneno yako ndio yanasababisha wewe uishi katika utele ama uishi katika ukosefu. Maneno yako ndio yanasababisha wewe uishi katika utajiri ama katika umaskini. Maneno yako ndio yanasababisha wewe uwe ni mtu mwenye furaha ama mtu uliyejaa huzuni. Kila kitu kinadhibitiwa na maneno yako. Na maisha yako rafiki hayawezi kubadilika mpaka utakapofanya maamuzi ya kubadilisha kile ambacho unasema. Kama unachokiona sasa hivi haukipendi na kukifurahia, badilisha namna ambavyo unazungumza. Badilisha kile ambacho unazungumza. Unasema sasa naanzaje huo mchakato? Ndio maana nakufundisha, ndio maana nakuletea hili somo, lakini pia nikakwambia ndio maana nimekuandikia kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Hakikisha umepata kitabu. Unasema shilingi 20,000. Ya 20,000 sio nyingi rafiki. In fact tena nimeweka utaratibu mzuri tu. Kama unaona 20,000 na kwa mpigo, anza kutuma hela yako kwa awamu. Unaweza ukatuma kwa awamu mbili ama awamu tatu. Unaweza ukatuma 10,000 alafu baada ya muda ukatuma 10,000 ukatumia kitabu. Ama ukatuma 10,000 baadaye ukatuma 5,000 5,000. Wewe mwenyewe utaamua, lakini ni kitabu ambacho ni lazima uwe nacho. Ni kitabu ambacho kinakufundisha, kinakuonyesha hatua kwa hatua namna ya kubadilisha usemi wako, kwa sababu usipobadilisha usemi wako maisha yako hayawezi kubadilika. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu amekuumba. Hakuna namna nyingine yoyote, hakuna ujanja wala hakuna shortcut. Na nitakuonyesha kipindi kinachokuja. Umewahi kujiuliza rafiki, kwa nini waimbaji wote walioimba habari ya wao kufa ama habari ya wao kwenda mbinguni walikufa? Umewahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini waimbaji wote wa injili ambao waliimba nyimbo wanataka kwenda mbinguni, sijui wanataka kufanya nini, sijui mbinguni napafurahia, duniani sio mahali pangu, kwa nini walikufa? Umewahi kujiuliza kwa nini walikufa? Kilichowaua ni maneno yao. Wote waliotoa album Wakawa wana maneno ya kufa kufa, maneno ya kwenda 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 mbinguni, wote hawakumaliza mwaka, walikufa. Kwa nini? Ndio maana sasa ni muhimu rafiki uwe na kitabu hichi. Inawezekana na wewe umebakiza siku chache kufa kwa sababu ya maneno yako unayozungumza. Kwa hiyo why sasa hivi rekebisha unachokizungumza, rekebisha usemi wako sasa, vinginevyo kaburi la kuhusu. Na mimi naamini hutaki kufa. Biashara yako inaharibika, ndoa yako inaharibika, watoto wako wamekuwa machokora, ni kwa sababu ya maneno yako. Usiporekebisha usemi wako, usiporekebisha maneno yako, maisha yako hayawezi kubadilika. Ndio maana tunasema tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana. Pote pale ulipo rafiki.